E bana, kulingana na ile situation ya Zuchu kuweza kuondoka nyumbani kwa Mama Dangote na kwenda zake kwake kujihudumia mwenyewe na mambo kama hayo na ndugu zake baadhi ya karibu na vitu kama hivi hapo. Sasa hii bana, tumeweza kukutana na Khadija Kopa kwenye moja kati ya interview ambayo of course aliweza kujibu baadhi ya maswali ambayo of course aliweza kuulizwa kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na Zuchu kuondoka nyumbani kwa Mama Dangote. Je, ni sawa kwa mtu ambaye ameolewa anakuondoka ukweni kipindi cha uzazi? Mama Dangote, I mean kwamba mama yake na Zuchu alijibu majibu haya kishujaa sana. Ni kama vile mtu ambaye alikuwa anajua ataulizwa swali kama hilo. Alichokijibu alisema tu kwamba popote ambapo wewe unaona una furaha unaweza ukaenda ukakaa kutimiza furaha yako na ukawa huru, lakini kama unaona nafsi yako bado haijakaa sawa sehemu ambapo ulipo, basi inaweza kukusumbua hata pia kwenye mambo mengine. Na hii imekuwa ni kama majibu fulani hivi kwamba pengine Zuchu alikuwa hana amani kwa Mama Dangote, na ndio maana akaona kabisa aende akakae kwake ili asionekane kuwasumbua watu. Sasa hivi watu wengi Dar es Salaam bwana, wamekuwa wako busy na mambo yao. Sasa kuwafanya wawe busy na kitu chako inakuwa ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo akaona yeye akae nyumbani, na hata hapo nyumbani sio kwamba yupo Khadija Kopa, hapana, wapo wadogo zake na Zuchu, of course dada zake wapo wakimsaidia na vitu vingine, au sio? Lakini kwa namna moja ama nyingine maswali haya au majibu haya yamekuwa kama vile yakikwepwa kwepwa sana kwamba hakuna tofauti yoyote ambayo iliyopo kati ya Khadija Kopa, Zuchu pamoja na Mama Dangote. Kwa kumekuwa kuna tofauti kwamba Mama Dangote pamoja na Zuchu kama vile kuna jambo linaendelea, ndio maana Zuchu akaamua kuondoka. Lakini kuhusiana na swala la jina la mtoto bado limekuwa ni kizungumkuti kwenye familia ya Diamond, kwa sababu upande wa kutoa jina of course ni Diamond peke yake ndiye anatakiwa atoe jina, au kama atamruhusu bibie Zuhura atoe jina itakuwa ni vema. Lakini kwa majibu ya Khadija Kopa anasema kwamba sisi hatuna ulazima wa kutoa jina, ila wao kama wazazi ndio wanaweza kutoa jina akatuambia mtoto wao anaitwa nani na vitu kama hivi hapo. Sasa nadhani tunasubiri siku 40 ikifika tutafahamu Zuchu anaitwa mama nani, au sio? E bana, kwenye upande wako wa comment, dondosha comment hapo tukae sawa.